Walanguzi wa korosho wameingia matatani kutokana na kununua korosho kwa bei ya chini, huku wengine wakitumia mzani kuwaibia wakulima kutokana na mzani huo kutokuwa kwenye vipimo sahihi. Mawazo Mwaijengo anatueleza zaidi.
Amekamatwa na jiwe hili ambalo ni jiwe feki ambalo anawaibia wananchi kilo 4.5 mpaka kilo 5 kila anapopima.
Ni mwanya unaotumika vizuri na watu wanaodaiwa ni walanguzi wa kununua zao la korosho hapa wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Walanguzi hao wanadaiwa kuenea kila kona wakinunua korosho kwa bei ya shilingi 1000 kutoka kwa mkulima.
Wanawaibia wakulima kwa kununua korosho zao kwa kilo moja shilingi 1000, na wao wanazipeleka kwenye vyama vya msingi ili waweze kupata fedha nyingi zaidi ikiwemo shilingi 3000 na zaidi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine watu hao tushawakamata na tumewafikisha kwenye vyombo vya kisheria,
Wakati walanguzi wakichukuliwa hatua mbalimbali, kuna baadhi ya vyama vya msingi vinavyotambulika kisheria vinakutwa vikiwa na mizani feki,
na sasa hivi tushaagiza kwamba bodi yote ichunguzwe ya chama hicho cha msingi cha Mlingoti Magharibi, lakini pia yule bwana Mohamed tushamfikisha kwenye vyombo vya kisheria na tumemfungia dhamana kwa sababu ni mtu ambaye anawahujumu wananchi.
huku mtuhumiwa akisema jiwe hilo amenunua Songea na waliomuuzia hawatambui.
Nilipomshika hivi nikamsearch kwenye mfuko. Ninajua kwa sababu mawe anakuwa nayo kwenye mfuko. Kwa hiyo nikamkuta mawe anayo. Mazuri yale yako kwenye mizani. Yale ambayo ana wasiwasi naye akawa tukang'ang'aniana pale na mwenzangu akawa amefika.
Yaani aloniuzia siwajui, sijui vijana kutoka Songea, sijui wapi.
Na limetoka wapi?
Ingekuwa hapa Tunduru mimi ningewafahamu.
Wamemchukua yule jamaa mpaka kumpeleka kwenye vyombo vya dola. Kwa sisi kama wana Malombe tunasema je, hiki ambacho tuliko tangu siku za nyuma, tangu ilifunguliwa gudua mpaka sasa tunakipataje?